Okay, leo nataka tukaangalie topic inayoitwa fraction. Fraction ni katika topic zinazopatikana katika somo la hesabu, yaani mathematics. Fraction ni nini? Fraction is a part of whole. Fraction is a part of whole, yaani fraction ni sehemu ya kitu kizima. Yes. So this is an orange. Hili ni chungwa. And we want to make the fraction here. Tunataka tutengeneze sehemu hapa kwa sababu tumeambiwa fraction is a part of whole. Fraction ni sehemu ya kitu kizima, yaani sehemu ni sehemu ya kitu kizima, na hili ni chungwa hapa lipo zima. Tunataka tutengeneze sehemu. Tunalitengenezaje? Tunatakiwa tuligawe katika vipande vilivyo sawa sawa, ima viwili, vitatu, vinne, vitano na zaidi ya hapo. For example, we are going to divide this orange into two equal parts. Tukiligawa ile chungwa katika sehemu zilizokuwa mbili, tutakuwa tumezalisha idadi ya namba mbili. Hapa ili chungwa halijatumika. Tukienda kutumia kipande kimoja ambacho ni hiki kimetiwa kivuli, inakuwa tumetumia moja ya mbili, ambapo moja hiyo itakaa juu ya idadi nzima. Kwa hiyo hili chungwa limetumika moja, yani hili chungwa kimetumika kipande kimoja katika vipande viwili. Endapo tutaligawa katika sehemu nne zilizokuwa sawa sawa, kisha tukala vipande vitatu, kwa kuwa vipande vilivyogawiwa ni vinne, tutapata idadi nne, halafu vilivyotumika vitakuwa ni vitatu vinakuja kwa juu yake. Lakini si hivyo tu, pengine tunao mche au tuseme tuna rectangle, mstatili. Mstatili huu tumeweza kugawa katika pati zilizokuwa sawasawa, idadi yake ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jumla ya parts of this rectangle ni 6. Ni vingapi vimetumika? Tumetumia kimoja. Kwa hiyo tumetumia moja ya vipande sita. Okay, kwa hiyo fraction kama fraction inatengenezeka kwa kupata numerator na denominator, yaani kupata kiasi na kiasili. Unaweza ukajiuliza kiasi ni nini na kiasili ni nini, au what is numerator and what is denominator? Ni kwamba siku zote kiasi ni ile idadi ya namba inayokaa juu ya namba mwenzake, na denominator ambayo ni kiasili ni idadi ya namba inayokaa chini ya mwenzake. For example, 1 over 4. This one is numerator, yaani hii moja ni kiasi, and this 4 is denominator, na hii nne ni kiasili. Kwa nini kiasili? Yes, kwa sababu wakati tuna kitu kizima tumegawa vipande vinne. Hivi vipande vinne ndiyo asili, vilikuwa havijatumika katika kitu kizima, na hii moja ni kiasi kwa sababu ndiyo iliyotumika katika kitu kizima. So numerator is the upper part number of the fraction and denominator is the lower part of the denominator of the fraction. Types of fraction, yani aina za fraction. Fraction ina aina zake. There are three types of fraction. Kuna aina tatu za fraction which are proper fraction, improper fraction and mixed fraction.
Proper fraction yaani ni sehemu rahisi. Proper fraction inasomeka kama sehemu rahisi na improper fraction inasomeka sehemu tata na mixed fraction ni sehemu mchanganyiko. Mfano wa proper fraction ni kama 1 over 2, 3 over 5, 3 over 4. Ukiangalia vizuri hapa utakuta numerator zote ni ndogo kuliko denominator. Proper fraction ni aina ya fraction ambayo kiasi chake kinakuwa ni kidogo kuliko kiasili chake. Proper fraction siku zote namba ya juu inakuwa ni ndogo kuliko namba ya chini. Hiyo ndio proper fraction. Na labda sasa hivi tuangalie improper fraction, yaani sehemu tata. Improper fraction is a fraction in which the numerator is greater than the denominator. Mfano 2, sorry, 4 over 3, 6 over 4, 9 over 7. Ukitazama vizuri hapa utakuta namba za juu zote ni kubwa kuliko namba za chini. Sasa ukikuta numerator ni greater than the denominator, ujue hiyo ni improper fraction. Siku zote improper fraction, the upper part number is greater than the lower part. Here you see 4 over 3. 4 is greater than 3. 6 is greater than 4. 9 is greater than 7. Hiyo inajulikana kama improper fraction. Cha kuzingatia ni kwamba proper fraction namba za juu zinakuwa ni ndogo kuliko namba za chini, lakini improper fraction inakuwa namba za juu ni kubwa kuliko namba za chini. Yes. Tukija kuangalia mixed fraction. Mixed fraction maana yake ni sehemu mchanganyiko. Kwa nini imeitwa sehemu mchanganyiko? Siku zote mixed fraction inakuwa ina whole number and the part of fraction, yaani imechukua namba nzima na imechukua fraction. Hebu tuangalie 4 1 over 2. This is the whole number and this is the fraction. 5 3 over 4. This is whole number and this is fraction. Nne ni namba nzima lakini moja mbili ni fraction. Mchanganyiko kati ya namba nzima na fraction kwa pamoja, huo ndo unaitwa mixed fraction. Mixed fraction.